Time nyingine kwenye Sports Updates ya SamMisago TV, mimi naitwa Eid Mula. Nguvu kubwa kutoka kwao MBet na kuletea hii hapa kutoka kwa Cristiano Ronaldo, ambaye ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde. Hakikisha tunakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea mwana michezo wako, kwa sababu jukumu langu ni kuhakikisha ya kwamba unapata zile zote za kimichezo zilizojiri kwengineko ulimwenguni, lakini vile vile hapa nyumbani Tanzania. Baada ya juzi kuwepo katika dimba la Santiago Bernabeu, Cristiano Ronaldo kuangalia mchezo wa 277 katika El Clasico ya Barcelona Real Madrid kukutana, lakini baada ya hapo taarifa zinasemekana kwamba mama yake Cristiano Ronaldo alikuwa anaumwa kweli kweli. Lakini leo asubuhi Ronaldo alipata taarifa kwamba mama yake amezidiwa na kupata stroke. Cristiano Ronaldo akaamua kupanda ndege moja kwa moja kuelekea katika mji wa Madeira, ambapo huko maisha yake halisi ndio yalipoanzia. Ni nchi ya Ureno ambapo mama yake sasa hivi ndipo anapopatikana. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza, Ronaldo anaelekea katika nchi ya Ureno ili kuweza kufuatilia nini ambacho kinamsumbua mama yake mzazi, ambaye ni mama wa watoto wanne, huko Ronaldo akiwa ni mmojawapo kati ya watoto wanne wa mama huyu. Moja kwa moja Ronaldo haijajulikana bado atarudi lini, kwa sababu leo wamepokea hizi taarifa za mama yake mzazi kuzidiwa na kupata stroke huko nchini Ureno. Kwa hiyo nitakuwa nakusogezea kila ambapo hali inavyozidi kuendelea, ukizingatia kwamba mechi ya Juventus pamoja na Internazionale Milan inatarajiwa kuchezwa hivi karibuni kufuatia kuhairishwa baada ya mlipuko wa ugonjwa wa corona uliotokea huko kaskazini mwa nchi ya Italy. Ila Ronaldo tayari ameshasafiri kutoka Italy kuelekea Madeira, ambapo anakwenda kufuatilia kwa undani zaidi taarifa ya mama yake mzazi baada ya kusikia amezidiwa. Nitakuwa nakufahamisha zaidi, nimekusanua kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula, nguvu kubwa kutoka kwao MBet. Hakikisha unatandika jamvi kwa umakini kabisa, bashiri bila bando, ukiwa na mtandao wa Vodacom. Pakua app ya MBet, then unaweza ukabeti bila mipaka. Ambao wamempa Arsenal jana, basi moja kwa moja wameshakuwa mabingwa kwa sababu Arsenal amefanikiwa kushinda leo. Chelsea the Blues FA Cup wanaingia uwanjani kukabiliana na Liverpool ambaye ametoka pia kuvunjiwa rekodi yake. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini kwenye kutandika mkeka huu ili kuweza kuwa bingwa. MBet hawa ni nyumba ya mabingwa. DStv wanakuambia tia kitu pate vitu kwa kununua kifurushi kimoja, basi moja kwa moja wanakupa shavu la kifurushi cha juu zaidi. Ukinunua compact, basi DStv wanakupa compact plus. Make sure pia unakuwa mwanafamilia wa DStv ili kuweza kuenjoy kifurushi cha juu zaidi ya kile ambacho umekilipia. See you next time, subscribe YouTube channel yetu.